Yes, mambo vipi mtazamaji wa Davistar Mata Media? Mimi ndio ule kijana wako wa dhahabu kabisa, anaitwa Shebi Alawi the Golden Boy. Bado tunaendelea na story ama simulizi ya Bwana Makofia kama ambavyo tulipokuwa tumeishia awali na vile ambavyo alivyokuwa akitusimulia. Watu wengi labda walimmisi Bwana Makofia, lakini kutokana na sababu zake binafsi za kiafya ndizo ambazo zilisababisha kuweza kusimama ama kustop kwa hii story ya Bwana Makofia. Lakini kwa bahati nzuri pia tumepata kumtembelea kwa siku nyingine na kwa mara nyingine pia kuweza kuzungumza naye na kuweza kupata mwendelezo wa kile ambacho tuliweza kuishia. Kwa hiyo kwa wale ambao walikuwa wakifuatilia story hii ya Bwana Makofia, nafikiri wananielewa nini ambacho nazungumza, lakini kwa wale ambao watakuwa ni kwa mara ya kwanza, basi wasisite kurudi nyuma kidogo kuweza kufuatilia story ya bwana huyu Makofia. Si kwamba anaitwa Bwana Makofia, ila limekuwa jina maarufu mara baada ya kuonekana katika kila video akiwa amevaa yale mapama makofia, lakini leo ameweza kubadilika kidogo, amekula cap nini.
Kawaida bwana, so lazima uchenji, lazima uchenji. Sana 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 kunita kichwa wazi, mimi kichwa wazi huwaga ndani tu, lakini kwa nje huwezi kunikuta siku moja kichwa wazi.
Okay.
Lakini
Kwa kichwa chako hicho hapo uliposema sijui kuna nywele hazioti milele, ni anapajua Mama Glory tu.
na Mama Glory na wanawake wengine ambao walikuwaga nyuma kipindi hicho, kwa ndo anajua, lakini tofauti na hapo huwezi.
Okay.
Na kuna kama ni huko story nyuma, kama nilivyokuambia, kuna mtu alishawahi kujaribu kunivua hii kofia, ugomvi wake ukuwa mdogo na huwezi amini kuna kitu nilimfanya hadi leo naweza nikaishia hapo.
Sawa. Sasa uliniambia hauko sawa kiafya, unaumwa, na ndio maana tukawa tumesitisha story kutokana na sababu hizo za kiafya. Sasa hizi unaendeleaje?
Kwa sasa hivi namshukuru Mungu, namshukuru Mungu mzima wa afya na watu zaidi zaidi ambao wananipigia simu kunijulia hali, pole. Wengine bwana, imefika hatua sasa wengine ananiambia bwana, kwa maombi pia mtu ananisaidia maombi, hata chochote kitu mtu ambaye amejaliwa wananiwakilisha, ananitumia kidogo. Si unajua bwana, sisi binadamu sana sana Tanzania sana sana ni wakarimu sana.
Kabisa.
Watanzania sasa ni wakarimu, na ukija kugundua ukarimu wetu, hata mtu yote anaokuja hapa Tanzania akitoka lazima aipe sifa nchi ya Tanzania.
Kwa ukarimu
Wageni wengi, wageni wengi wanasema hakuna matata, ndo kauli mbiu yetu, hakuna matata.
hakuna matata
Yani kwa maana hakuna shida yoyote, nchi ya amani, utulivu, uhuru upo wa kutosha.
na upendo wa kutosha.
Kwa Tanzania ni nchi njema na wananchi wake, ila kuna uwezi katika maisha uwezi wote wakawa wazuri, kuna wabaya ndani yake na wabaya
Ndio maana wanasema kuna katika msafara wa mamba kenge wapo
huwezi ukakuta wazuri peke yake, lazima utakuta na wabaya. Kwa hiyo hawa wabaya ambao wanaharibu sifa Tanzania ni wachache, labda kwa lengo lao maalum, na kama kuna uwezo rais anaweza akasema akawahamisha tu watoke kwenye nchi yetu, tuiye nchi ya amani, watu wote wa nchi ya amani, lakini huwezi kuwafukuza katika nchi ambayo wamefanyaje, wamezaliwa.
ambao ni wachache.
Kwa hiyo haina haja tena, haina haja.
Sawa, sasa mimi nafikiri tusipoteze wakati sana. Nafikiri mara mwisho pia tulikuwa tunazungumzia kuhusiana na Mama Glory vile mpaka kukutana naye na nini na nini, kuwa kwenye matatizo na kuweza kumtoa kwenye matatizo.
Ndio.
Ulimsaidia vipi Mama Glory kutoka katika matatizo hayo ya kuwa na mwanamume ambaye alikuwa ni jini mpaka kuweza kuishi naye wewe? Hatua ya mwisho ilikuwa ni nini?
Kwa sababu hivyo kipande cha Maglory kimekuwa kimekaa muda mrefu sana, kwa hiyo kuna hata mwisho wa ile story ya nyuma nimesahau iliishia wapi, lakini moja kwa moja tu nipo katika mazungumzo na Maglory kipindi hicho ambapo tunazungumza na Maglory kwamba nini kimetokea na tunafanyaje ili kuweze nimsaidie kwa namna moja nyingine, kwa sababu alikuwa anaeleza yeye matatizo yake pia, lakini akaniambia pia kwa nini nimekuelezea matatizo yangu siku ya kwanza ile na umejaribu kunitongoza na umejaribu kama kunitongoza kama kuniapproach, kwa sababu anavodai mumewe mtu akiwa naye karibu, yani ukaribu kwa maana ya kujaribu kumtongoza yule mwanamke, basi moja kwa moja waga anafanyaje, anazulika na kufa. Lakini Maglory alistaajabu kwamba kwa nini mimi sikufa,
Yaani mtu yoyote atakayemtongoza Mama Glory anakufa.
anakufa moja kwa moja. Yani hiyo haina kupinga, kwa sababu hata nikikuhadisia kule nyuma, hata yule mwanaume ambaye alitaka kumuoa, alikuwa na malengo naye kumuoa, Maglory Magloire anavyosema kwamba alifariki, na historia hata nyuma ambao wanamuona labda binti mzuri na kumuona labda ana mvuto kwao, wakijaribu labda kumapproach basi waga wanafanyaje, wanakufa. Kwa hiyo hiyo tu nilikuwa kiashiria kwamba kwa nini hawakufa wote na kwa nini wote walikuwa wanazulika, kwa sababu wengine hata sio kufa tu, wengine walikuwa wanatolewa hadi nguvu za kiume mwenyewe anavyodai Mama Glory ya ili kwamba kwa sababu yeye anajiona alijali sana, ana kila kitu, basi waga yule jini anamuoa nini zile nyeti za nguvu za kiume kwa anazipunguza na kuwa hazipo.
Na huyo jini
Kwa hata mwanamke mwanaume muda mwingine na yeye alikuwa anatumia njia gani kuitoa kitendo cha Mama Glory anakubaliwa sasa. Anaambiwa kwa sababu Yesu anataka lengo lake ni kufanyaje kushiriki naye tendo. Wengine si wanakuja kwa ajili ya kushiriki tendo, basi anamruhusu, anamwambia nenda kajamiane naye vizuri tu. Kwa anaenda ajamiana naye, lakini Mama Glory anashangaa, anamuona yeye tu mumewe. Anamuona yeye tu mumewe, anaenda anazishika zile ambazo zinatoa zile mbegu, mwenyewe anajua zile nyeti za mwanaume anazishika, kuna jinsi anavyozifanya fanya mwenyewe. Basi na Magloire anaona na anaona kabisa, anashindwa kumwambia yule mwanaume ambaye anafanyaje ajami. Kwa yani alikuwa ni mkatili wa aina yake, kwa sababu anamruhusu akafanye, alafu baadaye tena anafanyaje, amtoa zile mbegu. Kwa mwisho siku anamshika zile mbegu, anamchomoa, anatoka. Kwa mwisho wa siku anajikuta yule jamaa akaenda sehemu nyingine apati mtoto mpaka ukubwa wake bila kugundua. Mwingine anasema labda nimelogwa hivi na hivi, kuja kuangalia kumbe mwenyewe alishiki na mwanamke ambaye alifanyaje, alikuwa ni anahusika na jini. Kwa muda mwingine itiwe wito tu kwa ambao wanapenda kushiriki na wenyewe wapo ndani ya ndoa, lakini bado wanataka kurukaruka huku na huku, wapo yani hawezi kupingika, kwa sababu ndio maana ndugu zetu hawa Waislamu, mimi sijawahi hata siku moja kuwapinga Waislamu wala yani sipendi yani kuhusu dini, kwa sababu kila mtu anafanya kwa makusudi fulani au kwa lengo gani na kuona ubaya wake na anachambua uzuri wake. Kwa hakuna mtu wote anaweza akafanya kitu kwa kufanya ubaya au kibaya. Kwa hiyo nilikuwa na maana kwamba ndugu zetu Waislamu wanajaribu kuoa wanawake watano, sita, saba, wanne na kuendelea, yani zaidi na kuendelea.
mwisho wa nne, wanaoa mwisho wa nne.
Wewe ndio umesema mwisho wanne, lakini zaidi kama mimi tu labda naongea hilo unaweza
Kwa ninavyofahamu mimi kwamba wameruhusiwa kuoa wanawake mwisho wa nne, au wengine labda wanafuata misingi mingine,
basi. Sasa hiyo wewe
na wapo watu wanawake zaidi ya wanne, watano, sita, saba.
sio dhambi, labda nikwambie sio dhambi, kwa sababu wanavodai kwamba Mtume Muhammad alifika wake wangapi? Wake wanne, lakini yeye mwenyewe akaruhusu kwamba waendelee. Labda anaweza kusaidia watu, lakini ndio hivyo, wakaruhusu watu wafanyaje, waendelee kutokana na uwezo. Cha kwanza unaweza kuwashughulikia vizuri ipasavyo, yani kwamba unaweza kuwashughulikia ipasavyo kwamba wakalizika wenyewe kule mambo yetu katika katika 6 kwa 6 yenyewe anasema watoto wa mjini, katika 6 kwa 6 una uwezo wa kifedha, yani kwamba kiuchumi upo vizuri, unaweza kumhudumia, so unaoa mwanamke
Kwa haki wote, unachompa huyu na huyu na huyu ndo sawa sawa.
sawa. Cha tatu kabisa una upendo wa dhati. Unajua kuna kitu hicho ndo kinachofanya unaweza ukafanya hivyo, lakini upendo wa dhati unao kweli kwa wake wao wote wa 6 au 7 au 4 au 10 umeruhusiwa. Kwa sababu hivyo walifanya hivyo kwa sababu Waislamu kwamba mwanaume ana athiri ya tamaa miaka yote, yani usije ukajidanganya. Hakuna mwanaume yoyote, naweza hii nikaithibitisha, hakuna mwanaume yoyote anaweza kakaa kwenye ndoa eti akatulia. Labda umpende mwanamke wako inavyostahili, uache zile tamaa, ndo nazungumzia mimi hizo tamaa. Lakini kama mwanaume wengi sana sana muombiwa nini? Muombiwa tamaa. Kwa hiyo mimi sishangai kwa wanaume ambao wanatoka nje ya ndoa zao, wanatoka nje ya ndoa, sishangai kutokana na wenyewe tu kwa misingi yao wenyewe waliojiwekea, lakini kuna ubaya wake. Ubaya wake ndo kama huo ambao nauzungumzia mimi, ambao jamaa Magloire anakuambia alikuwa na mke wake ana watoto, lakini mwisho siku akawa ametolewa nini zile namna gani, kwa hata mke akawa tena amemkimbia. Kwa hiyo nilikuwa nazungumzia hivyo. Kwa imeenda Mama Glory yeye nimeishia kama sikosei. Mama Glory alikuwa asikii vizuri. Asikii vizuri, kwa akapeleka kwenye bahari ambayo nimezungumzia. Hiyo bahari ilikuwa bahari ya saba, yani bahari ya damu ambayo uko chini kabisa. Kwa watu ambao wamefika wanaweza kaelezea vizuri bahari ya saba, na mimi naweza nikaelezea vizuri huko.
Kwa watu ambao wanaogelea hiyo bahari, wanafanya mambo yao. Ipo kama hii bahari ya kawaida, lakini wanafanya watu aina gani hao? Huko ni damu tu kwa
Yaani yale maji ni damu. Ulizungumza hilo.
nilizungumza yale maji ni damu tu, na ukioga kuna nuksi aina zote zinakutoka. Nuksi zote, habari zote. Kwa watu ambao wanaenda kule ni watu kwa ajili watu wa kuzimu ambao wanataka kufanya kwenda kule kwa ajili ya kufanyaje? Kutoa nuksi za kidunia zaidi. Kwa kabla hujaingia kuzimu lazima utafika kule bahari ya damu kwa vyovyote vile.
Bahari ya damu.
Iwe kwa vyote, kwa sababu wanafanya hivyo kwa sababu wanakutoa nuksi zote wanaziacha kule kule, na sasa hivi unakuwa nini? Unakuwa mpya. Basi nikaa nimezungumza na Magori vizuri, akawa amenielezea zile shida zake, lakini mimi nikaja nikamwambia basi nikutoe shaka juu ya hilo, na nakuahidi hiyo hali ambayo ulikuwa nayo sasa hivi utaiacha. Yaani kwa maana yeye mwenyewe akanithibitisha kwamba mimi mume sina faida naye. Cha kwanza kabisa kama nilivyosema, kama siku akitaka hataki kule, anakuingilia sehemu za maumbile. Kwa hiyo ni mbaya sana kwa kweli, inamuasili, inamuasili sana. Lakini kingine ni mkatili wa aina yake, ana upendo wa kweli. Kwa hiyo kuna vitu kibao ambavyo ameviniambia mimi, kwa hata mimi nikaa nafanyaje na viliona sio sahihi. Kwa hiyo mimi nikamwambia kwamba hawa sisi hawa majini hao unaoona sisi ndio tunafanyaje, mimi nilikuwa ndo nawaongoza. Kwa hiyo hawa mimi najua jinsi ya kuwaita na kuzungumza nao na kushughulika nao. Kaambia basi, kwa sababu tulikutana eneo la chakula kama hotelini hivi. Nikamwambia basi naweza nikakukaribisha nyumbani, tuenda nyumbani tukazungumza zaidi. Ni tukazungumza kwa maana kuna vitu mimi nitavichukua na mimi nitamuita huyo jini moja kwa moja. Basi moja kwa moja nitakutanisha, nitaanza kumzungumza naye na kila kitu na kumkaripia na kila kitu.
Live.
Na endapo akifanya akikiuka hayo basi nitachomfanya utaona. Basi Magoli akawa amenikubalia na hilo, lakini akasema bwana, mimi na wasiwasi sana kwa sababu jamaa ana hasira kali sana. Akamwambia wewe niamini mimi ninachokitaka kukifanya, wasiwasi yako mbaya hiyo, kwa sababu ukiweka wasiwasi inaonekana hatuwezi kufanyaje kutimiza jambo. Kwa hiyo niamini mimi ambayo naenda kufanyaje kulifanya. Basi nikaongoza naye nyumbani. Kwa nyumbani ilikuwa kama mida ya usiku usiku hivi. Mimi sijataka kushiriki naye kitu chochote. Japokuwa nilikuwa nampenda na mwenyewe, kwani siku ya kwanza nimuona nilikuwa nishampenda tayari, niseme tu ukweli kwa sababu kuongopa itakuwa sio vizuri. Siku ya kwanza tu nishampenda. Kwa hiyo nilipofika pale nyumbani nikawa sasa nikachukua vitu vyangu. Kuna watu naweza nikaongea jinsi ya kuita majini au ni
Weka wazi kila kitu, weka wazi watu wajue.
sawa. Basi kuna dawa ambazo zipo hadi kwa maduka asili mengi sana. Kwa hiyo ndio maana nafanya hivi kwa sababu naogopa sana kuziweka hizo dawa hadharani kwa heshima tu ya watu ambao labda wanaweza wakafanya wakajaribu, mwisho wa siku ikawa madhara kwao. Kwa hiyo naomba kidogo hii ni kwa kuna dawa fulani ambazo ni mchanganyiko wa dawa ambao ukila lazima uite watakuja majini na ukizichoma na dawa nyingi sana zipo za kuita majini. Kwa hiyo nikaa nimezinyunyuza pale nyumbani, mwisho wa siku nikafanya mambo yangu, yule mzee akawa amefika pale.
Jini.
Kafika kwa hasira sana, akamwambia subiri. Acha hasira.
Mbele ya Mama Glory anamuona
Mama Goya anamuona huyu hapa huyu. Mama Goya anataka kimbie, nikamwambia, nikamshika mkono usikimbie. Ah bwana, nikamwambia usikimbie, kaa kimya. Yule jini yeye anaongea lugha za Kiarabu pekee, hana lugha nyingine yoyote.
pekee. Mama Glory alikuwa akielewa hicho Kiarabu.
Kiarabu anakielewa Maglory, lakini anamchanganyia, ana mchanganyiko wa Kiarabu. Akikasirika sana ndo waga anaongea Kiswahili. Kwa ana mchanganyiko wa lugha. Anaongea Kiarabu, anaongea Kiswahili. Yaani kiufupi majini wana lugha nyingi sana. Nyingi tofauti unavyojua wewe. Ni lugha yao rasmi ipo, ambayo hiyo lazima ni lugha ya majini.
Na wao wana lugha yao rasmi.
Yaani hiyo ni rasmi, lugha yao ipo, naifahamu pia.
Wewe unaifahamu.
Na hiyo lugha na kuhakikishia kwamba inatumika hadi huku duniani.
Si unanielewa?
Wanatumia watu.
Watu wanatumia hiyo lugha.
Ni watu wa kabila gani au ni watu wa kishirikina?
Naweza nikasema kwamba hiyo lugha ni inatumika nchi fulani, sio Tanzania, lakini inatumika nchi fulani. Sasa nikisema niziweke wazi vitu vingine ilikuwa inaweza kuwa utaratibu mbaya. Mimi ndio maana napenda sana nifanye kitu ambacho sio utaratibu mbaya kwangu mimi. Kaa mwisho wa siku ipo Afrika.
Hiyo nchi iko Afrika.
Ipo Afrika hiyo nchi.
Afrika ipi sasa? Magharibi, kusini, mashariki?
Sasa watu yani duniani ipo maisha hapo hivi. Endapo nikisema Afrika Kaskazini, basi watazichukua zile nchi za Afrika Kaskazini zitatengwa.
Zitatengwa, zitaonekana za ujinini.
Unaona? Nikisema sasa
Watu wataziogopa.
nikasema sasa ni Afrika Magharibi, basi watu wataakisi zile lugha ambazo zinatumika sana Afrika Magharibi ni zipi. Na nikasema ni lugha ya Afrika Mashariki, lakini hazipo.
Watu wa Afrika Mashariki wanaweza wakahama.
Sasa na sio kuhama, wakaona sasa sisi tume tunaongea lugha za kijini. Unajua bwana, watu bwana ni watu wa ajabu sana. Kwa hiyo wanaweza kaamini katika hilo. Na nenda nikasema nizitenge hii nitoe Afrika Mashariki. Sasa katika hizi nchi tatu, katika hizi Afrika Mashariki nitoe kwao ni magharibi, kaskazini na kusini. Sasa kuna nchi moja hapo. Yaani kuna eneo moja hivyo. Iwe kaskazini sasa na hapa, hiyo ndo katika nchi ambazo, lakini mashariki haipo.
Sawa.
Sawa.
Bado kumuita yule jini pale.
Baada ya kumuita yule jini akawa amefika pale. Alipofika nikaa sasa nazungumza naye. Kazungumza naye, akawa amekuja kwa ukali, nikamwambia bwana, ukija kwa ukali tutaoneshana ukali. Kwa sababu nilishia kumfanyia kituko hata mwenyewe kuna vitu avifanya, lakini nikafanyia na mimi kituko kimoja, yeye mwenyewe akaa sasa akaa ametulia, lakini alivyokuja kiukali na mimi nikaa nimemletea kidogo jazba fulani. Nikamwambia shusha jazba, na mimi nikamwambia shusha jazba, na mimi nashusha jazba. Twende kisalama, tuongee kiusalama. Chozungumza mimi nikamwambia kuna fimbo mbaga huaga nikiongea na majini yote. Hiyo fimbo ambayo ni lazima niwe nayo. Kwa lazima nitamnyoshea. Kumnyoshea kwa maana kuongea naye. Eiza kama nielewi basi ile fimbo nikifanya ifanye hivi, ile kugonga gonga hivi, basi moja kwa moja natoa alama ya lugha na naeleza akafanyaje, akawa anaongea bila hata kutoa mimi maneno.
Bila wewe kutoa maneno.
Kwa hiyo endapo labda nikichoka kuongea naweza nikafanya ile fimbo na moja kwa moja akawa anasikia na anaelewa. Si unanielewa? Kwa hiyo nikawa sasa pale
Elewa.
nazungumza naye yule jini. Nilivyozungumza naye akawa sasa amekuja kiukali zaidi kama nilivyosema. Mwisho siku Magoli akataka kukimbia, lakini nikamwambia usikimbie, tukae hapa tumsikilize vizuri anaongea nini. Mimi cha kwanza nikaa namwambia kwamba lengo la huyu dada kumuoa, lengo kuu ni lipi? Na naomba unijibu maswali matatu. Lengo la kumuoa dada, lengo kuu ni lipi? Na una mpango naye ipi? Na kwa nini unatesa watu ambao hawana hatia kwa lengo la wewe nyingine? Akawa ameniambia wewe hujui tu, na endapo kujifanya kumtetea huyu dada, mwisho siku anaweza akapata madhara kuanzia yeye na familia yake na ukoo wake kwa ujumla. Kwa hiyo utakuwa unamletea matatizo ambayo yeye hawezi kufanyaje kuyajua kwa sasa hivi, endapo kuja ukanikatanisha, ni kwa maana ya ndoa kati ya huyu mimi, kwa sababu ndoa ishafungwa tayari moja kwa moja. Kwa hiyo utakuwa umemleta wewe, utaingia katika matatizo, lakini udada utakuwa umemuingiza katika matatizo moja kwa moja, kwa sababu huyu umeshafunga naye ndoa na umeshafanyaje, nishazaa naye. Kwa hiyo wewe moja kwa moja utakuwa umeingilia nini ndoa ya watu ambao vitu ambavyo havikuhusu. Mimi cha kufanya nikamwambia mimi nimekuja hapa, nimekuita hapa sio kwa lengo la wewe kuniambia siji shida zake ambazo zafanyaje zinazomkuta. Lengo la kuita hapa kwamba mimi kwa nini unamfanya hivi dada? Kwa hiyo hata akipata matatizo, lakini nataka udada afanyaje atoke na hili tatizo ambao umemfanya umemweka na kuanzia leo nivunje ama agano ambao umemfanyaje umeweka katika wewe na nini na huyu dada. Akawa ananiambia kwamba endapo nivongea na hatujaelewana mimi na wewe, basi utakuwa umejiingiza mwenyewe kama nilivyokuambia, utakuwa umeingiza udada kwa matatizo, na endapo matatizo akiwa makubwa zaidi, wewe mwenyewe anaweza kukuzuru. Nikamwambia basi kuhusu mimi, nikaa namsikitikia, naambia ondoa shaka.
Alikuwa kujui.
Ananijua sasa. Ujue mtu mpaka mtu mfahamu lazima umuoneshe action moja au matukio mawili matatu yeye mwenyewe kufahamu. Kwa Kwa sababu muda mwingine mtu kumuoneshea mtu kwa mdomo, kumwambia mtu kwa mdomo anakuwa labda hakuelewi zaidi, anakuwa labda kusikia zaidi. Kwa muda mwingine action ina faida moja, mbili, tatu. Yaani kwa maana nikisema wewe mwandishi wa habari, naomba hizi nywele unyoe, hizi ndevu unyoe.
Ninyoe hizi ndevu.
Inyoe hizi ndevu. Wewe ukasema mimi sitaki. Mimi nikasema nitakunyoa. Kitendo cha kutoa kinywa hivi nitakunyoa, afu yani bila action yoyote itakuwa mimi sijakunyoa hizo ndevu. Lakini nikisema nikae kimya, afu nachukua kiwembe na zikwangua zote hizo. Hiyo ndio nimefanyaje? Nimefanya action.
Fanya vitendo, sio maneno mengi.
Nimefanya kwa vitendo. Sasa ndio sio maneno mengi. Sasa sana sana mimi waga nikiingiwa na hasira, waga napenda sana Mungu anisaidie nizicontrol hasira zangu. Kwa sababu nikiwa na hasira afu nabishana na mtu ambaye nishawaongozaga alafu naona ni wadogo sana. Sasa kama na polisi ana cheo kikubwa sana alafu anakutana na wale ambao labda ana vyeo vyao vidogo alafu anamwambia anamwekeza kitu hataki kumuelewa. Sasa ni kumsikitikia tu kwamba nitamfukuza kazi na ataondoka, kwa sababu mimi ndio naongea na cheo kikubwa. Cheo sio umri wala nini. Cheo ni cheo, naelewa maana ya cheo. Kwa hiyo ukikutana na mtu ambaye ana cheo kidogo alafu mtu unamuelekeza bado ashindwe kuelewa, basi unaweza ukafanya matatizo yakawa makubwa.
Naelewa.
Basi nikaa nimemuelekeza, tulikuwa tunaongea pale, nikamwambia basi, akasema bwana, mimi kwa haraka haraka mimi huyu dada mimi nimemuoa, kama unataka wewe kuvunja maagano ya mimi na huyu dada, basi twende huko wapi ujinini, ukafanyaje, ukavunja hayo maagizo. Mimi basi nitafanya hapo hapo, sitaka hata kuzungumza naye.
Mm.
Nikampiga action moja.
Mm.
Action moja nika sasa napigana naye, Mama Glory anaona. Ndio hapo Mama Glory akagundua kumbe mimi ni mtu aina gani. Yeye mwenyewe akasema kweli huyu ni mwanaume sasa. Ambaye nimekutana naye. Jamaa kwa mtu ambaye anaweza kukutana naye ambao uwezo wake upo mdogo, anaweza kumdondosha.
Alikuwa naye yuko vizuri pia.
Kwa sababu yupo katika ufalme mkubwa sana kwa upande wa kule. Alafu mimi nilikuwa mimi ndo nimetoka, lakini bado nilikuwa na nilikuwa angekuwa kipindi hicho bado nipo kule, basi nisingezungumza naye kwa maneno mengi sana. Basi kama nimechukua ile fimbo yangu, kama nimemnyoshea, kaanza kuongea maneno yangu. Kuongea maneno, naye anaongea maneno ananipa, tunajibizana, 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 mwisho siku kama nimemdondosha.
Mm.
Kafanikiwa kuondoka. Kaambia Mama Glory, kuanzia leo kama unanisikia, naelewa, babu yako ambaye ni babu yake kule, kuanzia leo aingebidi afariki kwa jamaa, kwa maagano ya jamaa, lakini nakuhakikishia babu yako afariki, na ndio wateja watazidi kupungua, kwa sababu wengi, asilimia kubwa wateja kwa wanaleta wao, na wateja wanaleta wao kwa namna gani?
Mm.
Wanaingia yani kwa maeneo yale ambayo ipo katika eneo lake la kazi, kwa watu ambao wa pale yani ule babu wanaweza kusema wana kama kumwabudu fulani hivi, kwa sababu wana cheo kikubwa sana.
Mm.
Chochote ambacho unaweza ukaenda ukazungumza kwa babu yake Glory kinatimia. Kwa hiyo ikawa rahisi sana kama kumwabudu. Kwa nikamwambia kwa uwezo atakuwa sasa amepunguza, lakini moja kwa moja pesa atakuwa anaingiza, lakini itakuwa ndogo sana. Lakini kufariki, ondoa shaka, babu yako hawezi kufariki. Niamini mimi ninachokwambia. Japokuwa jambo lile linadisia. Akaniambia bwana, haiwezekani. Nikamwambia wewe niamini mimi, na huyu hawezi tena kurudi. Sasa basi mimi kama kweli hawezi kurudi, basi mimi siwezi kuishi naye tena. Mimi nitakuwa naishi hapa hapa. Akamwambia sasa unajua bwana, sasa kama mtu mtu unampenda sana, alafu sasa unaona yeye ndo anakuja kufungukia kwamba anakupenda. Unaona unahisi feeling gani ambayo utaipata?
Kuna fahari kidogo najisikia pale, furaha.
Sasa fahari ambayo utaipata. Sasa akaniambia basi mimi siwezi kwenda sehemu yoyote, basi mimi nitaishi hapa.
Kakuna ndo mkombozi wake.
Basi mimi nikamwambia sawa, lakini sijamtongoza bado. Unajua bwana huwezi, ndio sawa, alafu mwisho siku kaa naye chumba kimoja. Basi sawa, kwa sababu utakuwa muungwana siku ya kwanza hivi na hivi. Nikawa namwambia basi, kwa sababu nilikuwa nimepanga nyumba kubwa sana. Nikamwambia basi wewe utalala huku, nitalala huku. Akasema sawa, hamna shida, hamna tatizo. Sawa.
Wakati bado uko na joka, maisha mazuri, ni bosi, una pesa.
Joka bado nipo nalo, na joka linatoa pesa, lakini pesa inatoa Lakini kuna matatizo yake pia na yenyewe. Yaani joka linatoa pesa sasa mwisho wa siku cha kufanya kumbe mimi sasa ubaya ulipoanza zaidi nilikuwa naingia tamaa kwa ile nyoka. Sasa tunaingia kwenye story ya nyoka. Magoli sasa hapo akawa tu nishamkomboa na kuwa wangu kuanzia hapo haikuwa rahisi na yenyewe, sababu alinihisi kama mimi kwa sababu na yale mambo yangu alihisi kama mimi naweza nikawa sasa ni kama yule jini, japokuwa nikomboa jini mwokovu kwa muda wote naye na mimi naweza wanasema kwa watoto wa mjini wanaita nikakinukisha,
Ushamalizana naye, umeshamkomboa. Ndo akawa wako kuanzia hapo. Kikawaka, kikanuka hapo.
kikawaka. Kwa hajanipa moyo wake moja kwa moja, hata kama hivyo hajanipa moyo wake moja kwa moja, akasisi bwana huyu atakinukisha muda wowote. Kwa hiyo nikawa nimekubaliana naye tu hivyo hivyo, kama ameenda kimwisho siku leo ananipa moyo na hivyo hivyo, lakini unajua bwana mwanaume kuna design fulani utamteka, lakini mwisho wa siku naye alivyoona yale sasa majoka. Hey, Magoli akasema kumbe huyu sio mtu mbaya, yani huyu ni mtu wa hatari zaidi. Basi wale nyoka walikuwa wawili kama nilivyosema. Sasa walikuwa wanatoa pesa, sasa mimi naingia tamaa. Tamaa yangu kivipi unaweza?